Korea Kaskazini imetangaza mkakati mgumu zaidi wa kukabiliana na nchi ya Marekani katika kikao chake cha kamati kuu ya chama cha wafanyakazi wa Korea. Shirika la habari la Korea maarufu kama KCNA limeripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Kikao cha mashauriano kilichopanuliwa ambacho kilifanyika kati ya Disemba 23 hadi Disemba 27 kilifanya muhtasari wa matokeo ya kisiasa ya mwaka huu 2024 na kuamua maeneo ya kazi kwa mwaka ujao 2025, ambapo kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong-un, ambaye alikuwa kama mwenyekiti wa mkutano huo, alitoa hotuba akiangazia mkakati mgumu zaidi wa kukabiliana na Marekani ambao utatekelezwa mara kwa mara ili kulinda maslahi ya taifa la Korea Kaskazini na kuhakikisha usalama wa nchi hiyo. Marekani ndiyo nchi yenye upinzani mkubwa zaidi ambayo inaona kupinga ukomunisti kuwa sera ya kudumu ya serikali. Ukweli wa sasa ambapo muungano kati ya Marekani, Japan na Korea Kusini umepanuka na kuwa kambi ya kijeshi ya nyuklia yenye fujo, na Korea Kusini imegeuka kuwa nchi yenye nguvu zaidi katika ukanda huo. Kambi thabiti ya kupinga ukomunisti kwa Marekani inawafahamisha ni mwelekeo gani wanapaswa kwenda, yani Korea Kaskazini, nini wanapaswa kufanya na jinsi inapaswa kufanyika. Bwana Kim Jong-un aliangazia mafanikio makubwa katika kujenga uwezo wa ulinzi wa nchi, ambapo hotuba yake iliangazia mipango ya chama hicho kufuata sera ya kigeni inayofanya kazi nchini humo. Pia ninaweza kutoa uchambuzi kulingana na kile nachojua kufikia sasa kuhusu msimamo wa Korea Kaskazini kuelekea Marekani, hasa mikakati yake mikali ambayo imekuwa mada inayojirudia zaidi. Katika miaka ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa ikipitisha mara kwa mara sera za uchokozi na zisizobadilika kuelekea Marekani, hasa chini ya kiongozi Kim Jong-un. Sera hizo ni pamoja na kutengeneza silaha za nyuklia, majaribio ya makombora na matamshi makali ambayo yote yanalenga kuimarisha mamlaka ya mazungumzo ya Korea Kaskazini katika jukwaa la kimataifa na kutoa ishara kwa walimwengu, hasa Marekani, ya kwamba haitarudi nyuma kwa misimamo yake ambayo imekwisha kuitangaza. Mvutano kati ya Korea Kaskazini na Marekani una historia ndefu uliotokana na matokeo ya vita vya Korea mwaka 1950 hadi mwaka 1953 ambavyo vililazimika kwa kusitishwa kwa silaha, lakini hakuna mkataba rasmi wa amani kwa nchi hizo, ambapo tangu wakati huo Korea Kaskazini imeiona Marekani kama adui mkuu, hasa kwa sababu ya uwepo wa kijeshi wa Marekani huko nchini Korea Kusini na ushawishi wake mpana katika Asia Mashariki. Baada ya muda, Marekani pia imeongeza juhudi za kimataifa za kuitenga Korea Kaskazini kupitia vikwazo vya kiuchumi vinavyolenga kuzuia matarajio ya nyuklia ya utawala huo. Mkakati wa Korea Kaskazini wa kutafuta silaha za nyuklia umekuwa msingi wa ulinzi wake wa kitaifa na uimarishaji wa kidiplomasia licha ya kukabiliwa na vikwazo vikali vya kimataifa, ambako utawala wa Bwana Kim Jong-un umeendelea kukuza uwezo wake wa nyuklia na makombora kwa sababu ya imani yake ya kwamba silaha hizo ni muhimu kwa maisha ya serikali ya Marekani, ambapo kwa upande wake imedumisha sera ya shinikizo la juu ambalo linajumuisha vikwazo, kuzuia kijeshi na kutengwa kidiplomasia. Na kuhusu maendeleo ya hivi karibuni na mabadiliko ya kimkakati, ambao katika mwezi huu Disemba 2024 kulikuwa na ripoti zinazoonyesha kwamba Korea Kaskazini imetangaza mbinu kali zaidi au uchokozi zaidi kuelekea Marekani. Hiyo pia inaweza kuonyesha mbinu mpya au mabadiliko ya sera ambayo yanawezekana kama jibu la kushindwa katika juhudi za kidiplomasia au mabadiliko huko nchini Marekani. Pia kuna mambo machache muhimu ya kuzingatia wakati wa kuchambua nini hasa hichi kinaweza kumaanisha. Moja ni kuhusu uendelezaji wa nyuklia na makombora, ambako nchi ya Korea Kaskazini haijaacha harakati zake za kutafuta silaha za nyuklia au makombora ya ballistic ya mabara maarufu kama ICBMs. Msingi mgumu zaidi unaweza kuashiria majaribio ya mara kwa mara au hali ya juu zaidi ya makombora, ikiwezekana kulenga maeneo ya Marekani au kambi za kijeshi katika eneo hilo. Hii pia inaweza kuonekana kama changamoto ya moja kwa moja kwa ushawishi wa Marekani katika Asia Pacific na ujumbe kwa Washington ya kwamba Korea Kaskazini haiko tayari kuachana kizuizi chake cha nyuklia kwa hali yoyote ile. Na pili ni kuhusu kuongezeka kwa kauli na uchochezi wa kijeshi ambako nchi ya Korea Kaskazini inaweza kuzidisha uchochezi wake wa kijeshi ikiwa ni pamoja na kurusha makombora zaidi, kufanya majaribio ya nyuklia chini chini au kufanya mazoezi ya kijeshi karibu na mipaka ya Korea Kusini pamoja na huko nchini Japan. Uchokozi huu mara nyingi huwekwa wakati sanjari na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na washirika wake ambayo Korea Kaskazini inayaona kama uchochezi wenyewe. Na tatu ni kuhusu mabadiliko katika diplomasia ambako msimamo mkali zaidi unaweza pia kuonyesha mabadiliko katika mkakati wa kidiplomasia wa Korea Kaskazini, wakati Bwana Kim Jong-un amewahi kushiriki katika mazungumzo na viongozi wa Amerika kama vile mikutano ya kilele cha Rais Donald Trump mwaka 2018 na 2019, ambako ukosefu wa maendeleo ya maana juu ya uondoaji wa nyuklia umesababisha mashaka huko Pyongyang. Nne ni kuhusu muungano wa kikanda ambako kipengele kingine cha mkakati wa Korea Kaskazini kinaweza kuhusisha kuimarisha uhusiano wake na China na Urusi, huku pia Marekani ikikabiliwa na changamoto katika uhusiano wake na mataifa hayo mawili yenye nguvu zaidi, ambako Korea Kaskazini inaweza kuangalia kuimarisha ushirikiano wake nao kama njia ya kukabiliana na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo. Kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi au kiuchumi na Beijing na Moscow pia kungedhoofisha utawala wa vikwazo wa kimataifa unaoongozwa na nchi ya Marekani. Kuhusu pia siasa za ndani na utaifa, ambako ndani ya nchi hiyo mbinu ngumu ya Kim Jong-un inaweza pia kuwa jibu kwa shinikizo la ndani, ambako Korea Kaskazini ni taifa la kimabavu na utawala huo unadumisha mamlaka kupitia mchanganyiko wa hofu, itikadi na uaminifu wa wasomi wakuu wa kijeshi na kisiasa, ambako kwa kuchukua msimamo mkali dhidi ya Marekani, Bwana Kim anaweza kukata rufaa kwa hisia za utaifa, kuunganisha udhibiti wake juu ya nchi na kujionyesha kama mtetezi wa uhuru wa Korea Kaskazini dhidi ya vitisho vya kigeni. Maneno ya Kim Jong-un daima yamesisitiza dhana ya kujitegemea na wazo ya kwamba Korea Kaskazini inapaswa kujilinda dhidi ya maadui wa nje, hasa Marekani na washirika wake, ambako msimamo mkali dhidi ya Marekani na pia unaweza kutumika kuhalalisha kuendelea kwa sera kali za ndani, ikiwa ni pamoja na kukandamiza upinzani na uhamasishaji wa watu kwa ulinzi wa taifa hilo. Majibu ya Marekani pia kwa msimamo mgumu zaidi wa Korea Kaskazini huenda yakahusisha mchanganyiko wa vikwazo vinavyoendelea, kuzuia kijeshi na juhudi za kidiplomasia, ambapo utawala wa Bwana Joe Biden umeelezea dhamira yake ya kuondoa nyuklia, lakini kuna ishara ndogo ya maendeleo makubwa kuelekea makubaliano ya maana kwa nchi hizo. Mazungumzo ya kidiplomasia yamekwama na kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za Korea Kaskazini kunaweza kusababisha uwepo wa kijeshi na Amerika katika maeneo hayo. Wakati huo huo, pia Marekani inakabiliwa na hali ngumu ya kisiasa ya kijiografia na wasiwasi unaongezeka kuhusu ushawishi wa China katika eneo hilo na shughuli za Urusi, ambako Washington itaendelea kutafuta msaada wa pande nyingi kutoka kwa washirika wake huko Korea Kusini na Japan ili kukabiliana na uchokozi kutoka Korea Kaskazini. Mwisho, tamko la Korea Kaskazini La kushikilia mienendo yake mikali kuelekea Marekani linaashiria kuendelea kwa mzozo wa muda mrefu unaoendeshwa na silaha za nyuklia, mienendo ya usalama wa kikanda na tofauti za kiitikadi kwa nchi hizo. Lakini haiwezekani ya kwamba mbinu hii ya misimamo mikali italeta mafanikio katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili, na hali inaweza kuongezeka zaidi isipokuwa pande zote mbili zinaweza kutafuta njia ya kuvunja mkwamo huo. Kwa kuzingatia maendeleo yanayoendelea ya nyuklia ya Korea Kaskazini na chokozi zake zinazoendelea, ulimwengu umesalia ukingoni ukitazama kuona jinsi Marekani itakavyojibu na iwapo mikakati yoyote mipya ya kidiplomasia au kijeshi itaibuka kukabiliana na tishio linaloongezeka kutoka Pyongyang, yani Korea Kaskazini.